Anakukwaza, accept, lakini usisinde umeshika, achilia. Bwana asifiwe, ndio uende safari. Achilia. Pengine shetani aliona Mungu anataka kukutumia siku ya leo. Shetani kiliona Mungu anataka kukuongelesha siku ya leo, anaja anakukwaza, ndio ukasirike. Na ndio maandiko inasema yes, tumekubaliwa kukasirika, lakini tusipitize
Jua likitua.
Jua ikitoa tusipitishe kukasirika hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tujichunge, lazima tujiangalie njia zetu ni gani, lazima tuachilie.
Amen.
Hata kama tunakwazwa, lazima tuachilie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hao hakuna wakati tutawakosa. Na shetani hatumii mawe, hatumii miti, anatumia mwanadamu kama wewe wa kukukwasa. Bwana asifiwe. Anatumia mtu tu from nowhere. Mtu anasikia anakuja kukudanganya, anakuja kukuweka kwa mambo mengine ukadanganya. Bwana asifiwe. Anakutoa kwa wema wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tujichunge, watu wa Mungu, brother, lazima tukae kama watu wanajielewa.
Amen.
Wokovu ni nini? Wakati niliitwa, niliitwa aje? Niliitwa namna gani? Mungu urafiki wetu na Mungu ulitoka, tuliagana aje na Jehova wakati aliniita, wakati Yesu aligonga roho yangu na nikamfungulia na nikamkubalia, tuliagana aje? Bwana asifiwe. Na ukibackslide, wacha kukaa pale, amuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Amuka, enda safari. Bwana asifiwe.
Amen.
Pengine kuna yule alikukwasa, alitumiwa na shetani akuja kukwase, lakini ukajisahau. Amuka, enda. Kwa sababu I think wewe ulitusomea, I think mtumishi alitusomea atakatuambia mara ngapi? Ni mara tatu. Wewe ulitusomea hapa. Kuna juzi ulitusomea hapa maandiko akatuambia umekubaliwa mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya ngapi? Ya tatu. Kusamehewa. Kwa hivyo Mungu wetu anakusamehe mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hivyo wacha kuanguka ukae pale tu umeanguka. Amuka na uende safari, uambie Mungu, mimi napenda. Na uambie Mungu, napenda kutenda mema lakini najikuta kwa ubaya. Nisaidie Bwana. Kubalia Roho aingie ndani yako. Kubalia Roho akuongoze. Ndani ya Psalms 32 verse 8 anasemaje? Nitakusaidia, nitakupa hekima, nitakupa macho yangu itakutazama. Bwana asifiwe. Na atakuonyesha mapito.
Amen.
Kwa hivyo mkubalie akuongoze. Atakuongoza, atakupa ushauri, atakupa hekima. Na kwa sababu hata sisi tunakutana na hiyo mambo, lakini sisi hatuingii kwa mtego. Kwa nini? Kwa sababu tunamuomba kila siku. Asubuhi unamwambia, naomba umeniamsha, umenilinda usiku, umenipa uhai wa siku ya leo, naomba ukanipa ushauri kama vile umesema ndani ya Psalms 32 verse 8, nipe ushauri na unipe hekima na unionyeshe mapito. Kwa hivyo shetani akikuja ng'ambo ile, Mungu anakupa ushauri, unajua na huyu ile njia amepitia, ile maneno amekuja naye, anataka kuniangusha, anataka kunitoa kwa wema wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unamlenga.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unalinda wokovu wako. Praise God. Kwa hivyo lazima tujiangalie, lazima tuiwe mfano mzuri, tusiwe tunaita Yesu Bwana Bwana, lakini mienendo yetu haifai.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tukibarikiwa tusione kama wale wengine hawana mafikira ama hawafikirii. Ni wewe Mungu amekuhurumia, amekubariki, akakutoa kwenye hiyo mashida. Ombea ule mwingine, na ikiwezekana mshike mkono, muonyeshe kwa njia ya Mungu, ndiyo naye abarikiwe kama wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini si sasa ni maringo ati sijui. Kumbuka kuna mahali amekutoa, amekutoa.
Toa.
Bwana asifiwe. I think Mungu alikuwa anataka kutuandalia tusikuje kuwa watu wa kujilipisia, kwa sababu Mungu ndiye husoma mioyo yetu.
Amen.
Tunaweza kaa na wewe miaka 100 na nisikujue, kwa sababu siwezi nikaweza kusoma roho, lakini Mungu wetu anasoma maroho zetu, anajua vile iko.
Roho yangu.
Na ndio mwimbaji wa wimbo akasemaje, ngoro ni kamũtitũ gekwo atĩa gatumanu no Ngai noyo thomaga. Mungu ndiye tu anajua. Na ndio maandiko imetuambia aje, tulisomea ndani ya Psalms 38 ati mũndũ mwĩtũgĩria huyo mtu
38. Kwa kiburi.
wa kiburi, yeye Mungu humjulia mbali, anamjulia kwa umbali.
Lakini tunaweza enda na wewe, lakini mimi nisikujue. Lakini Mungu anakujulia kwa ubali.
Kwa ubali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa kujigamba, Mungu anamjulia kwa ubali.
Kwa ubali.
Tusiwe majivuno, tusiwe watu wa kujigamba. Wewe ndiye umebarikiwa, yes. Kesho ni mwingine, kesho ni huyo mwingine. Umebarikiwa na hiyo kagari. Kuwa mtu mtulivu, usiwe mtu wa kiburi. Usione kama wale wengine hawafikirii, wale wengine sio biashara wanafanya. Wewe umefungua kabiashara, Mungu ameachilia neema inajazana, uone kama wale wengine hawana mafikira ama hawana nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amina.
Wacheni tuwe watu watulivu. Wacheni tusiwe watu wa kujaji, kwa sababu si maandiko imetuambia hivyo. Tusiwe watu wa kuhukumu.
Hukumu.
Tusiwe watu wa kuhukumu. Ndivyo tumeambiwa na Yesu ametuambia tusiwe watu wa kuhukumu, kwa sababu yeye hukumu iko juu. Mungu wetu ndiye atahukumu. Kwa hivyo usiwe mtu wa kuhukumu yule mwingine. Ule ukimuona, hata ukiona habarikiwi ni kwa sababu ya mienendo yake ama kwa sababu ya tabia zake. Hapana, kwa sababu hata kunao wanafanya maovu lakini na Mungu amewabariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hukumu iko. Tulisoma maandiko tukasikia aje ama ndani ya Genesis tukaona wakati Ibrahimu alielezewa mambo ya Kanani, hata Yakobo mwenyewe na ndiye ataleta kizazi haukuwa amezaliwa, hata Isaka mwenyewe haukuwa anajulikana atatoka wapi, lakini Ibrahimu anaambiwa miaka 400 Ammonite ndio watajaza kikombe ya dhambi, Mungu asikie ghadhabu aende akawalipise. Nao ndio Waisraeli watatoka kwenye utumwa waende wakapigana na Ammonite ndio wachukue ile nchi.
Nchi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu hawajazaliwa, Isaka hajazaliwa, Yakobo hajazaliwa, na sasa Ibrahimu ametabiriwa, ameahidiwa na Jehova. Mungu wake amemuahidi about 400 years. Sinaona jambo ya maajabu. Kwa hivyo Mungu wetu akifika, chochote alikuahidi atakutendea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Chochote akikwambia atakufanyia, atakifanya. Ukisikia akisema nitampanua, atampanua. Ukisoma ndani ya Isaia 41 anaambia Yakobo ati hata kama wewe ni kadudu kadogo, wewe ni kamdudu kadogo, nitakufanya uwe mataifa. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo na wewe kuna yale Mungu ako na kusudi na wewe, kuna yale Mungu anataka kukutendea, atakutendea. Tulia na utafute ufalme wa Mungu. Na uwezi naye Mungu, mimi nasemaga Mungu is investor na entrepreneur. Mungu hawezi akainvest na wewe na uko kwa ufalme wa giza ama uko nje ya ufalme wake. Atainvest na wewe kivipi? Atakubariki kivipi? Na akikubariki na milioni 1 utaenda ndio sasa utaeneza umalaya, ndio utaenda kukunywa mapombe, ndio utaeneza matusi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima tukubali kukaa ndani ya ufalme, lazima tukubali wokovu ukae ndani yetu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimemsaidia, nimemsaidia.
Kabisa. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiona hayo yote, kuna kile Mungu ameandaa mbele zetu, na kwa sababu Mungu anajua kile ametuandalia, ndio anataka tusiwe watu wa kujilipizia mabaya. Wacha tulipe mabaya na mazuri.
Na mazuri.
Wewe ulinitenda vibaya, lakini mimi nitakutenda mema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ulikosa kutafutia kijana yangu kazi, lakini mimi kazi nimeipata. Leta kijana yangu aende mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe nilikuja kwako nikiwa na njaa, ukakataa kunisibisha. Wewe kuja, nitakusibisha. Praise God.
Amen.
Tutende mema, tuwe na mfano mzuri, si ndivyo tumeambiwa na Yesu? Tuwe na mfano mzuri, tutende mema. Usifanye, usiseme hata wakati kwetu kulikuwa na msiba hawakukuja, hata mimi sitaenda kwao. Hiyo Mungu hataki, hiyo tumekanywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia ile mafundisho tumefundishwa na Simon na hii nayo uende uichafue vizuri ndani ya Luka 6, utasikia inasema nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hatutakikani tujilipizie mabaya na mabaya.
Kwa mabaya.
Tulipize mabaya na mazuri.
Na mazuri.
Mlinitendea, lakini mlikuwa hapo ndio nijaze kikombe yangu, ndio nibarikiwe. Mlinitendea, mlininenea mabaya, mliniendea kwa wachawi na waganga. Yes, lakini mlikuwa hapo mfanye hivyo ndio nijaze kikombe yangu, nipate haka kagari niko nayo. Mlinitendea hayo machafu, ndio nijaze kikombe yangu, nipate kaploti kangu nijenge. Leo hii nakaa kwangu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Lakini kama hawangekuja, haugejaza hiyo kikombe. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo Mungu, na ndio kuna mwimbaji aliimba aongezwe maadui ndio aendelee na kubarikiwa, kwa sababu si ni kuikaa alikaa akaona wakati waadui wamemuinukia, ndio naye Mungu anaharakisha kumbariki, ndio haibishe. Bwana asifiwe. Maadui wakiwa ni Mungu anakuja anakutendea jambo, anawahaibisha. Praise God. Kwa hivyo lazima tuangalie, lazima tukubali, tulipe mema, tulipe mazuri, mabaya tumalipe na mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mabaya tusiyalipe
Na mabaya.
na mabaya. Wacha mabaya tuwalipe na mema.
Na mema.
Wewe ulinitendea hayo, lakini mimi nitakutendea mazuri. Praise God. Na ndio nasikiaga nikimwambia Night nikisoma mahali nilikuwa nasoma town, kuna msichana mmoja alitoa ushuhuda wakati Rwanda kulikuwa na vita. Yeye baba yake alikuwa mkarimu. Alisema baba yake alikuwa mkarimu sana, hata watu wakiwa kwa barabara alikuwa anawaita, wanapikiwa chakula. Bwana asifiwe. Wanapewa mahali pa kulala. Hata ukitoka mbali ukijua nikifika pale nitapata mahali pa kulala. Hata ukitoka na huko ukiwa na njaa, walikuwa wanapewa chakula na huyo mzee. Lakini wakati Rwanda kuliibuka vita, yeye anasema, yeye alikuwa anatoa ushuhuda, anasema yeye hajui ni nani alimtoa pale, lakini alikuwa amekatwa mguu. Lakini yule alikuwa anamkata mguu, hakuzingatia. Yeye alimkata mguu, yes, akamuacha kwa sababu alikuwa anaenda na mtu moja, lakini aliachana na yeye. Lakini yeye alikuwa anaona baba yake pale ameuawa, mama yake, sister zake, brother zake. Yeye ni kujikuta, alijikuta nchi ya Kenya. Hata hajui aliletwa na nani Kenya, alijikuta nchi ya Kenya. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Mema ilifanywa na nani?
Baba yake.
Na baba yake. Ile mema ilifanywa na baba yake ndiyo ilimuokoa. Na mahali tulikuwa watu wakasanganya hivi, wakatoa pesa, akaanza kununua belo moja Gikomba. Alianza na belo za watoto. Maybe today pengine ameenda mbali sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Maybe today alirudi kwao kwa shamba ya baba yake. Lakini yeye alikuwa anasema hajui yeye alijikuta nchi ya Kenya. Kwa sababu gani? Mema ilitendwa na baba yake. Na wewe tenda mema siku ya leo juu ya kizazi chako, tenda mema juu ya watoto ulio na wao. Bwana asifiwe. Ukitenda mabaya ujue watalipwa, watalipishwa. Kwa sababu yeye Mungu ameambia mtumishi Musa, nitalipiza kisasi dhambi zenu, nitazilipiza kisasi ya kwa kisasi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Hebu na Ammonite miaka 400 walilipishwa dhambi. Kwa hivyo kizazi cha kwanza miaka 100, kizazi cha pili miaka 100, kizazi cha tatu miaka 100, kizazi cha nne miaka 100, mpaka ghadhabu ya Mungu ikafika.
Moja.
Akakomboa Waisraeli, akaenda akawatoa, ndio waenda wakanyakue nchi na wakawaambia, na msikubalie hata wakati mtatulia, wakati mtajisikia ile nchi, na mtulie na mjenge manyumba na muulize magombe na mkae maisha mazuri, msikubalie Ammonite hata mmoja aishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Msikubalie Ammonite hata mmoja aishi.
Aishi.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo wacheni tutende mema juu ya hiki kizazi. Kizazi chetu kisikuje kulipa siku ya leo.